Ya, ikiwa ni siku nyingine tena, kuna moja ya videos ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Video hiyo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Aziz Ki, Prince Dube, Chama mwenyewe wakicheza nyimbo ya KOMASAVAA, nyimbo ya Diamond Platnumz. So tulio wengi tunafahamu kuwa kwa sasa Diamond Platnumz ni moja wa washereheshaji wa matukio yote ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Sasa hii ni moja ya videos ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua tena, siku kadhaa Diamond Platnumz ameachia video yake. Kwa hiyo unaweza nikasema ni kama furaha sana kwa mashabiki wa Yanga, vitu kama hivi hapo. So Diamond ameachia videos pia, sio siku nyingi zimepita, pia uzi mpya umezinduliwa wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Pia kama utakumbuka, Yanga wamtumia Diamond Platnumz kutambulisha jezi zao mpya. Vitu kama hivi hapo. Pia hili ni moja ya pigo kwa Simba baada ya kumtumia Alikiba, lakini Dar es Salaam Young African wamemtumia Diamond Platnumz. So hatujui nguvu kubwa itakuwa wapi. Pia unaweza ukaenjoy hapa hizi dansi za Aziz Ki, Chama hapo alikuwepo pia yupo na Prince Dube. So nafikiri ushindani bado uko pale pale kama unavyojua tena, katika ushereheshaji wa klabu ya Simba yupo Alikiba, pia Yanga yupo Diamond Platnumz. Kama utakumbuka hawa watu wawili naweza nikasema ni mafahali wawili wasioweza kukaa katika zizi moja. Tangu miaka hiyo, sio kwenye upande wa timu tu, pia hata kwenye upande wa muziki wao. Nafikiri kama mpenzi wa burudani za muziki utakuwa unajua kati ya hawa watu wawili Alikiba na Diamond Platnumz. So uzi mpya wa Yanga umetoka, so kazi kwako. Pia uzi wa Simba umetoka, so mdau, kazi kwako. So ni hayo tu tulobahatika kuwa nayo kwa siku ya leo. Nafikiri unaweza ukatazama pa dance ya Diamond Platnumz akiwa na kina Aziz Ki, wakishow vibe, wakisherekea kuzinduliwa kwa uzi huo. Uzi mkali, uzi wa maana kinoma noma. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo. So usiache kusubscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi, yeah.